Jua ukweli. Unaogopa nini kumweleza kama bado anakusumbua kwa vitisho?
Kinachonipa ukakasi ni kuhusu Chichi.
Ukakasi wa nini wakati mtoto umemzaa mwenyewe?
Unakumbuka kipindi nikiwa mjamzito uliwahi kuniambia kuwa nina dalili zote za kupata mtoto wa kiume?
Dalili sio mara zote hutokea kama unavyofikiria. Mungu ameamua kukuzawadia mtoto wa kike. Kuna shida gani?
Kinachonipa moyo ni kuhusu vipimo vya DNA alivyopima mume wangu.
Huyu mtu anataka kuchanganya kiakili. Ili afanikiwe jambo lake. Na ukitaka kufanya mwenyewe utaumia.
Nataka nichukue vipimo vyote vya TAZAS ili nijihakikishie mwenyewe.
Kwa sasa ukifanya jambo lolote linaweza kumtia mashaka mume wako, ni sawa na kujipalia makaa ya moto kwenye ndoa yako.
Sasa nitafanya nini shangazi?
Kwani vipimo vya mume viko wapi?
Ndani.
Okay. Basi twende kwenye hiyo hospitali walienda kufanya vipimo mume wako. Sawa.
Yule ni mume wangu. Kulitokea tu usitofahamu, ikabidi aje kupima DNA.
Sasa wewe una wasiwasi gani kama yule ni mumeo?
Dokta, naomba niwe mwazi kwako. Sikuwahi kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu.
Mimi majibu nimetoa ya uhakika kabisa, ondoa shaka.
Dokta, sisi ni wanawake wenzio. Kama kuna jambo lolote, naomba utuambie ili tujue nini cha kufanya.
Kama mna wasiwasi na majibu yangu, naomba mkachukue sampuli yoyote ya vinasaba vya mume wake, mwende mkapime sehemu nyingine.
Nakuomba kama mkubwa mwenzio, tusaidie. Huyu ni kama binti yako, eh? Je, akija kupata na shida yoyote tutafanyaje?
Kwa hiyo mnataka kujua kuhusu DNA?
Aswa ndicho kilichotuleta hapa.
Kusema ukweli, yule mtoto sio wake. Mimi nilimficha, nilishindwa kumwambia ukweli kwa sababu nilihofia angeweza kwenda kuleta madhara kwa mama au mtoto.
Nakushtaki polisi kama umechukua mwanangu.
Kelele zako haziwezi kukusaidia kitu chochote leo. Tulia tuzungumze kama watu wazima.
Kwa hiyo hicho ndio ulikuwa ukijivunia eh? Na ndio maana ukawa unanipa vitisho.
Nguvu wangu ameshanasa kwenye mtego wake.
Kwa hiyo ulihisi hicho ndio chambo cha kunipata mimi, si eti umefeli.
Na kama tayari umeshajua ukweli, natakiwa kunisikiliza mimi kwa kila kitu nitakachosema.
Unataka nini sasa kwenye maisha yangu?
Ni miaka 9 naongea neno moja, nakupenda, nakupenda.
Sikupendi. Nakuchukia sana kwenye maisha yangu.
Unatakiwa kunipenda ili kutunza siri yako.
Utalipa kwa chote ulichowahi kunifanyia.
Upo tayari kuwa na mimi Au tuweke kila kitu wazi ili TAZAS ajue kama Chichi sio mwanae.
Unataka nini sasa wewe?
Eh? Ndio umeandika hapa tu.
Ndiyo.
Hii tarehe ngapi?
Tarehe 11.
Okay. Shikamoo.
Marahaba, hujambo baba?
Si jambo.
Habari za hapa?
Nzuri.
Chichi.
Abe bibi.
Hujambo bibi?
Sijambo. Shikamoo bibi.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Chichi.
Abe.
Chukua vitu vyako uende chumbani kwako.
Sawa baba.
Unaendeleaje mke wangu?
Sijambo kiasi.
Ni tumbo tu la kike lilikuwa likimsumbua, wala usiwe na mashaka.
Manake nilipata wasiwasi sana nilipopata taarifa kuwa anaumwa kwa sababu nilimwacha mzima.
Alinipigia simu mida ya mchana kwamba anajisikia vibaya, ndipo nikaja na kumpeleka hospitali.
Asante sana shangazi.
Haya, usijali mwanangu. Sasa mimi niwache niwahi nyumbani.
Kwa nini usisubiri chakula kwanza?
Jamani, muda uniruhusu mwanangu.
Tabaruku kidogo.
Hapana, usijali mwanangu. Siku nyingine.
Haya.
Haya, mbaki salama.
Haya.
Msisahau kumleta Chichi nyumbani lakini. Sawa?
Haina shida.
Haya jamani. Haya.
Haya. Haya shangazi.
Kwaherini.
Pata.
Haya.
Na atakuja tu.
Haya, asante jamani, siku mwema.
Haya.
Haya shangazi.
Haya.
Pii. Mke wangu, pole.
Asante.
Umepima mimba?
Unahisi na mimba nyingine?
Ya, inawezekana.
Hapana. Ni chango tu la tumbo la kawaida.
Sasa kwa hali hii unadhani naweza nikakuacha kweli nikaenda kazini?
Jiandae uende kazini. Nikizidiwa nitampigia shangazi.
Kweli?
Nimekuita hapa kuomba siri, naomba mume wangu asijue.
Na mimi nakuomba tuwe wote kimahusiano.
Sasa mimi ni mke wa mtu. Nawezaje kufanya hivyo?
Kama huwezi kufanya hivyo, basi na mimi nitashindwa kuitunza siri hii.
Kumwacha mume wangu ni ngumu sana.
Kama unahitaji mumeo asijue kitu chochote, unatakiwa kuwa na mimi kimapenzi, na hii siri itabaki kati yetu.
Umenichukulia mwanangu na bado unanitaka mwili wangu.
Kama nikipata mwili wako, kila kitu kitakuwa sawa.
Umeniweza awamu hii. Niko tayari kwa lolote kwa sasa.
Are you sure?
Unaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Hmm? Unachoogopa kumshirikisha mmeo kitu gani? Eh? Yaani wewe unanifanya niamini kwamba wewe na Dr. Salim lazima mlikuwa mna mahusiano.
Hapana shangazi, mwanaume kaniweza.
Nenda polisi kamripoti. Eh? Watakapomkamata ndio atataja mtoto yuko wapi.
Kufanya hivyo nitampoteza mtoto wangu moja kwa moja shangazi.
Hivi unafikiri mumeo akija kugundua unamficha jambo kubwa kama hilo, eh? Atakuamini kweli?
Tafanyaje sasa shangazi?
Sasa nisikilize. Hutakiwi kumwamini mtu yoyote na usimfiche chochote mmeo. Kama yule dokta wa kike na yeye ni lao moja, utajuaje? Eh? Na yeye dhamira yake ni kuvunja ndoa yako, na kama utamkubalia kwa ajili ya mtoto, hilo tatizo lingine umeliongeza.